Stori kubwa sasa hivi mtandaoni ni kuhusiana na penzi la Harmonize pamoja na Kajala kutaka kurudiana au Harmonize kutaka kumrudia Kajala. Kiukweli kabisa sio kitu kibaya kutaka kumrudia ex wako ambaye ulishawahi kuwa naye kwenye mapenzi, na inawezekana pengine pia bado una zile hisia naye, japokuwa unaweza ukataka kumove on lakini ukashindwa kabisa. So sidhani kama ni kosa kwa Harmonize kuweza kutaka kurudi kwa Kajala. Ni kitu kizuri sana, na inawezekana kuna vitu vingi sana ambavyo Harmonize aliweza kufanya na hakuweza kufunguka, lakini sasa hivi Harmonize ameweza kufunguka kwamba ni nini ambacho kilitokea kati yake yeye pamoja na Kajala. So zilikuwepo tu story kwamba Harmonize na Kajala kilitokea kitu fulani, kilitokea kitu fulani, lakini hajawahi kuweka mwenyewe wazi kwamba ni kweli hichi kitu ama ni nini, hakuwahi kuthibitisha. So sasa hivi Harmonize wakati anaendelea kutaka kupata msamaha, ameona aweke wazi, aombe samahani, aombe radhi kwa familia ya Kajala, Kajala mwenyewe, mtoto wake na vitu vyote ambavyo vimetokea. Na hii ni baada ya wiki hii kuonekana bango maeneo ya Kinondoni ambalo lina picha ya Harmonize pamoja na Kajala. So watu wengi walikuwa na maswali mengi kwamba nini kimetokea? Nini kinaendelea au kitu gani kimetokea mpaka bango limewekwa? So watu wengi wakawa wanasema atakuwa ni Harmonize, atakuwa ni Harmonize, atakuwa ni Harmonize. Wamerudiana au vipi? Wamerudiana au vipi? Kila mtu alikuwa na maswali na hamu ya kutaka kujua ni nini ambacho kimetokea kati ya watu hawa wawili. So baada ya bango hilo na watu kuwa na maswali mengi sana, Harmonize ameweza kuwajibu mashabiki zake na pia ambao sio mashabiki zake ambao walikuwa na hamu ya kutaka kujua kwamba kuna kitu gani ambacho kimetokea nyuma ya pazia. So Harmonize ameweza kufunguka hisia zake kwa Kajala kwamba amemisi sana, anampenda na hakuwahi kuweza kumove on kwenye hili penzi. Yani yeye bado yupo sana, yani bado. Na tunafahamu kuwa hapa katikati Harmonize alikuwa kwenye mahusiano na kati ya mahusiano ambayo alikuwa nayo tulikuwa tunaona anafanya vitu vingi sana. Harmonize anasafiri, mpenzi wake anakuja Tanzania, wameenda mpaka Mtwara, wamefanya vitu vingi of course, lakini watu wataka kujua kutokana na hiki ambacho Harmonize anaweza kukiandika ama kukisema, ni mpenzi wake anafahamu au kutakuwa kuna mahusiano mazuri kati ya yeye pamoja na mpenzi wake. Hayo ndio maswali watu wengi sana walikuwa wakijiuliza kutoka kwa Harmonize. Sasa Harmonize mwenyewe ameweza kuthibitisha kutokana na issue hii kwamba kwa sasa hivi hayupo kwenye mahusiano na mpenzi wake ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano, hayupo naye, na anafahamu kuwa hakuwa ame move on kuhusiana na ex wake. So mpenzi wake huyu mpya BRIANA anajua kwamba Harmonize hakuweza kumove on pamoja na mpenzi wake. Lakini kingine ambacho kimefanywa washindwane kati yake yeye pamoja na mpenzi wake ni kutoweza kuishi, mpenzi wake kutoweza kuishi hapa Tanzania. Yani anataka Harmonize ndio aende akaishi nchini kwake. So hicho kitu ambacho Harmonize hawezi kukifanya kutokana na shughuli zake za kimuziki na nini hivyo. So hataweza kuwa anasafiri kwenda kuishi huko nje ya nchi ambapo mpenzi wake alikuwa akihitaji. So kikubwa pia ambacho kimefanya washindwane ni kutoweza kuishi hapa Tanzania. Hicho ndo kikubwa, lakini pia kikubwa anachokijua kwamba alikuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye mtu huyo hajaweza kumove on Harmonize. So alikuwa akijua kabisa kwamba muda wowote Harmonize anaweza karudi kwa mpenzi wake na maisha mengine yakaendelea. So Harmonize ameweza kuthibitisha kwamba yeye pamoja na mpenzi wake hawana tofauti yoyote ile, hawana ugomvi wowote ule. Yaani hakuna chochote kitakachoendelea au Watanzania watakachokiona kutokana na story hii ambayo inaendelea sasa hivi mitandaoni. Na kwa kupitia Insta story ya mpenzi wake, tuseme sasa hivi ni ex wake, ameweza kuthibitisha ni kweli ameweza kuachana na Harmonize na sababu za yeye kuachana na Harmonize, lakini pia ameongea vizuri tu, hakuna kitu kibaya chochote ambacho ameweza kuzungumza, lakini kikubwa ni kwamba wameachana kwa amani, wameachana vizuri, hawajaachana kwa ugomvi, hawajaachana nani. Lakini cha kushangaza zaidi kwenye posti za ex wa Harmonize, BRIANA ameweza kuandika caption ambayo inasomeka kwa maneno ya Kiswahili. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba Kuna nini ambacho kinaendelea? BRIANA ameweza kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba kwa sasa hivi hayupo kwenye mahusiano na Harmonize na watu waendelee kumsupport kama kawaida, na anaipenda Tanzania na atarudi tena kwa mara nyingine, alafu akamalizia kwa neno inshallah. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi kwamba ni nani ambaye amemwandikia BRIANA caption kama hii, lakini inawezekana kwa sababu wameachana kwa salama. Inawezekana Harmonize pia amemtumia ili aweze kuposti ama na nini, mimi na wewe hatufahamu. Lakini kikubwa sasa hivi kilichopo hapa ni Harmonize kuweza kuomba msamaha kwa KAJALA na waweze kurudia na waweze kuishi kama walivyokuwa wakiishi mwanzo. So bado Harmonize anaendelea kuomba msamaha, lakini kikubwa pia Harmonize ametumia ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa Insta story kuweza kumwomba msamaha mtoto wa KAJALA, Paula, kuweza kumwomba msamaha kwa kile ambacho kilitokea. Yeye mwenyewe anahisi kama vile ni ndoto, anahisi kwamba amekosea sio tu kwake lakini hata kwenye jamii pia. Lakini ukitazama kwa upande mwingine, yeye pia Harmonize ana mtoto wa kike, so ni kitu ambacho kimemgusa na anahisi ya kufanya vyema au kufanya vizuri kutokana na issue hii. Sasa mpaka dakika hii KAJALA mwenyewe hajapost chochote kwenye akaunti yake Instagram, japokuwa ameweza kuthibitisha kwamba hatoweza kurudiana na Harmonize maisha yake yote. Yaani hatoweza kurudiana na bwana Harmonize maisha yake yote. Yaani hata kitokee kitu gani basi hatoweza kurudiana na Harmonize. Sasa Harmonize kama ambavyo nimesema alitumia ukurasa wake kumwomba mtoto wa KAJALA Paula msamaha kutokana na ambacho kilishawahi kutokea na nini, vitu vingi sana amemkosea mamake kama binadamu amekosea, ametambua kwamba amekosea, lakini kikubwa ni kwamba haja move on bado, yani bado ni mtu ambaye anamfikiria KAJALA na nini na vitu kama hivyo. Sasa baada ya issue hii yote kuendelea kutokea, Harmonize bado ameendelea kuposti picha ambazo amekuwa yeye pamoja na KAJALA na amekuwa akimtagi kabisa, unajua zile, yani amekuwa ni mtu ambaye anamtag, anaandika hisia zake. Lakini pia Harmonize ametumia ukurasa wake kuwaomba msamaha mashabiki wa Tanzania, familia yote kwa pamoja, KAJALA pamoja na mtoto wake kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Lakini kama ambavyo nimesema, KAJALA mwenyewe ameweza kuzungumza kwamba hataweza kurudiana na Harmonize maisha yake yote. Lakini pia kinachomuuma ni kipindi kile ambacho kulikuwa kuna sekeseke kati ya Paula pamoja na Rayvanny. Harmonize alikuwa akitaka Paula akae polisi wiki nzima ili adabu imkae. So mama yake ni kitu ambacho kinamuuma sana, kile ambacho Harmonize alikuwa akihitaji na mawazo yake na matarajio ambayo ameyapata yalikuwa ni tofauti. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwa kikimuumiza sana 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 sana. So tusitegemee kwa upande wake yeye na Harmonize kuweza kurudiana kutokana na kitu ambacho Harmonize ameweza kumfanyia, na ni kitu ambacho kinamuumiza sana kwenye maisha yake. Sasa Harmonize amekuwa kama vile mtu fulani hivi ambaye amevurugwa vurugwa, yani ni kama unajua unaweza ukachana na mtu ukafikiri ni utani, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda ndo unajua kwamba huyu mtu ana umuhimu fulani. So kwa Harmonize labda pengine sasa hivi ndo kitu kinamuendesha sana, lakini kwa nini Harmonize kama alikuwa haja move on? Kwa nini alikuwa na mahusiano na BRIANA? So utatambua labda pengine ilikuwa ni hasira, mawazo, ama alikutaka kumrusha lo KAJALA na vitu kama hivyo. Lakini final mwenyewe ametaka kabisa kurudiana na KAJALA. Lakini kuweka bango, lakini kuwa akimposti Instagram kwenye account yake na vitu vingine vingi vingi, lakini stori za chini chini zinavyosemekana kwamba watu hawa wawili tayari wamesharudiana na wako kwenye penzi zito, na hii imekuwa tu ni kama vile gia. Hata kama KAJALA na Harmonize wakiweza kurudiana, basi wakija kuonekana kwenye social media, social network, basi watu wasishangae. Lakini kikubwa ni kwamba Harmonize pamoja na KAJALA wamesharudiana muda mrefu, na hizi ni stories za chini chini tu, lakini hatujui ni nini ambacho kitaendelea. So endelea kufuatilia Trend TV kwa update zaidi nini ambacho kitaendelea, na sio tu kuhusiana na story ya Harmonize pamoja na KAJALA, story kutoka hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Juby Msuya, usiache kusubscribe YouTube channel yetu Trendy TV pamoja na Instagram TrendyTV__, na kutakia siku njema.